Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametoa onyo kwa watu wanaoharibu miundo msingi ya maji humu nchini. Amekiri tatizo la wizi wa vifaa na mitambo ya maji nchini imekithiri. Aidha, Waziri Kindiki ameagiza miundo msingi ya maji kuweka chini ya Wizara ya Miundo Muhimu inayohitaji ulinzi humu nchini. Hii amesema ni kutokana na baadhi ya wahalifu kutumia njia hizo kutatiza usalama. Kwenye kikao hapa Nairobi, aidha, Wizara ya Maji imekiri kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 10 kupitia wizi huu.
You may be aware that currently the water coverage in Kenya is close to 70%. And with the current plans by the government to invest on huge dams, close to 100 dams, and another small dams close to 1,000 dams, and a number of boreholes across the country, there is need to make sure that all this infrastructure, including irrigation infrastructure, are protected.
I have gazetted, effective this month, water infrastructure, water reservoirs, and all critical water sources as part of critical infrastructure that falls under the Protected Areas Act, which provides for special protection and which provides for procedures of removal from persons who might be found in those places without